Ukasikiliza na kitabu cha Ufunuo, yani ukasoma ukapata taarifa za vitabu hivi, utagundua kuna kitu cha tofauti katika mwandishi huyu ambaye aliyeandika kitabu cha Yohana Mtakatifu, akaandika waraka wa Yohana, akaandika Ufunuo wa Yohana. Injili ya Yohana imebeba ufunuo tangu kitabu kile cha Injili, vitabu vile vinne. Ndio maana katika vile vitabu vinne vya Injili ukiitafuta ama ukiangalia Injili ya Yohana Mtakatifu utakuta kwamba Injili ya Yohana Mtakatifu imebeba utofauti, haifanani kabisa na Injili zile tatu, Mathayo, Marko na Luka. Kitu gani ambacho kinafanya isifanane? Kutokana na kile ambacho kiliwekwa ndani yake, kutokana na kile ambacho alitakiwa kukifahamu. Connection ya Yohana Mtakatifu ilianzia kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu kilielezea ama kinatambulisha mwandishi huyu aliyokuwa anayaandika. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Luka, ukisoma kitabu cha Marko, ukisoma kitabu cha Mathayo, utakuta ni habari za kazi za Yesu Kristo ambazo zilifanyika ama zimekuwa zikifanyika wakati mitume hawa ama wanafunzi hawa walipokuwa na Yesu. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu utakutana na sehemu kadhaa tu zinazofanana na huo waraka na vitabu hivyo ambavyo tumetoka kuvisema. Lakini utakuta kuna tofauti kubwa ya maneno ama mafundisho ama mahubiri ambayo ama maelezo ambayo Yohana ameeleza. Kwa mfano, tumeanza na hicho kitabu cha Mwanzo ambayo cha Yohana kwa sura ya kwanza ambayo ndio tumekuwa tunaitolea maelezo. Kitabu hicho cha Yohana sura ya kwanza, mistari hiyo tumesoma, na si hiyo tu, mpaka ule mstari ni mpaka mistari kadhaa, mpaka kwenye ni mistari mingi, karibu kitabu chote, lakini hatufiki kule mwisho kabisa, isipokuwa kitu utakachogundua hapo, utagundua ufunuo. Maelezo yaliyoko kwenye hiki kitabu si kazi aliyofanya Yesu, ila ni hiki kitabu kinamfunua Yesu ni nani, kinamfunua Baba, kinafunua connection iliyoko kati ya Yesu na Baba yake, kinafunua uhalisia wa Yesu. Kumbuka wakati Yohana huyu alikuwa na Yesu, ndio maana hizi ni vitabu vinavyoelezea kazi ya Yesu. Kwa hiyo kipindi cha maelezo haya sio kwamba si cha maandishi, cha maelezo haya, yani yanayoelezwa ndani ya vitabu hivi vinne, yalikuwa ni yale ambayo ya wakati wa utendaji kazi Yesu akiwepo. Lakini ukiangalia uandishi umetofautiana. Uandishi wa Yohana umebeba ufunuo ndani yake, na umebeba ufunuo kwa sababu uandishi huu ulikuwa ni wa kiufunuo. Unamfunua Yesu tokea alivyokuwa kabla hajakuwa Yesu, akiwa nuru. Manake inamfunua Yesu kama nuru wakati wa uumbaji. Na ukiangalia katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza, utagundua kitu katika uandishi. Utagundua kitu katika uandishi huu wa Musa aliyeandika kitabu hiki. Pale mwanzo anapozungumza akisema, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru. Sikiliza nikueleze. Mwanzoni kulikuwa giza, kulikuwa ukiwa, kulikuwa utupu. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kulikuwa hakuna kitu, ni maji tu.
ila giza ndio lilikuwa limetanda juu ya vilindi hivyo. Sasa anasema Mungu akasema iwe nuru. Mungu katika utatu wake hapa unadhihirika na kuthibitika ya kwamba utendaji wa utatu uko hapa. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu upo hapa kwenye utendaji. Na ndiyo maana Yohana, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu nuru ni Yesu. Nuru ni Yesu. Lakini tunaona wakati ambapo Roho wa Mungu ametulia juu ya uso wa maji, Mungu akasema iwe. Na ukiangalia hiyo iwe iko kwenye capital I, uanzilishi wake umebeba capital, maana ni nomino, ni kitu ama mtu ama mahali. Sasa hapa iwe nuru ni mtu, ni nafsi hai, ndio manake ni nafsi hai, ni nafsi hai kwa sababu ndiye mtendaji wa uumbaji. Kwa hiyo tunaona wakati Mungu alipoiona nuru, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, yaani kila kitu sasa, now I can start my work. Nuru huyu, roho huyu, now I can utter. Ndipo alipoanza kuzungumza. Mungu akaiita akaitenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Ikaanza kuendelea. Siku moja. Siku ya pili Mungu akasema liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na maji yaliyo chini, ikawa hivyo. Yaani ni Mungu anasema sasa, anatamka na utekelezaji unafanyika. Roho wa Mungu yuko hapo na nuru yuko hapo, utendaji unafanyika. Mungu yeye anasema nafsi inatenda. Kwa maana Yesu, namtaja Yesu ili kutoa definition, maana tunazungumza nini hapa? Utendaji ukafanyika. Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Ya anasema tu na inakuwa, maana mtekelezaji yupo, anayesimamia mazingira yupo, roho wake, anayetekeleza kiutendaji yupo. Kwa hiyo yeye akisema inakuwa. Akisema inakuwa. Haya, mstari wa 10, Mungu akapaita pale pakavu nchi na makusanyiko ya maji. Mungu akasema nchi na itoe nchi na itoe majani, utoa mbegu na mti na matunda uzao matunda na kadhalika na kadhalika. Na ikawa nchi ikatoa matunda yake. Ametamka, yule mtekelezaji anaenda kufanya. Aya, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya tatu Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku. Sasa hapa ndio nilikuwa napataka point, ndio maana nimekuja mpaka hapa. Point niliyoitaka iko kwenye mstari wa 14 na 15 na 16. Nuru aliyoizungumza Mungu pale mwanzo sio nuru hii tunayoiona mchana ukiangaza na usiku kwa mbalamwezi. Nuru ambayo tunayoiona usiku kwa mbalamwezi na mchana ndiyo hii kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 16.
17, 18 na 19. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kwamba nuru, anasema na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Sasa hii sio nuru tunayoiona, mwanga huu leo tuko hapa ni asubuhi hii, tunaona anga, mwanga unatumulika. Hii sio nuru, hii sio nuru ambayo ilizungumziwa pale juu mwanzo. Hii ni mianga katika anga la mbingu ambayo imewekwa kwa ajili ya kufanya kazi ya kuonyesha majira, usiku na mchana. Kwa hiyo akasema mstari wa 15, tena na iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Nuru hii tunaiona ndiyo hii sasa ya mianga, lakini sio nuru ile. Pale aliposema na iwe nuru, sio kwamba ni nuru hii ilikuja, hapana. Hii ndio inatengenezewa hapa ya sisi kuiona na kututumikia. Akasema Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Ndio tunakutana na jua mchana na usiku tunakutana na mwezi. Hiyo ndio mianga miwili mikubwa ambayo Bwana ameifanya ya utawala wa mchana na utawala wa usiku. Akafanya na nyota pia tunaziona. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Hiyo tunaiona, tunaona nuru zake nyota usiku tukiziangalia tunaziona. Na kutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Sasa nuru ambaye tuliona huku nyuma, tunaona sasa sio nuru hii. Nitaka tupate kwanza definition, maana halisi, ndipo tumalizie tafakari yetu. Maana halisi sasa tunarudi pale kwa Yohana. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, nayo neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwepo neno. Jamani, aliposema iwe nuru, na ikawa nuru, ikaonekana nuru kuwa ni njema, ndipo Mungu alipoanza kusema. Kwa hiyo sasa Kristo aliingia kazini, Yesu aliingia kazini kama neno. Tamko lilotoka katika kinywa cha Mungu ni neno ambalo limebeba uhai wa uzima na uhai wa nuru ndani yake hapo mwanzo. Ndio maana ya maneno haya, ama ndio uhalisia wa maneno haya. Tumeshaona tofauti iliyoko katika mwezi na anga, na sasa tunakuja kuona definition ya nuru ile ilikuwa ni nuru gani? Ilikuwa ni nuru, matamshi yaliyokuwa yanatoka, neno akitoa Mungu, nimesema, neno linaenda kuumba, linaenda kuwa. Sio kwamba na iwe mwanga ndio Yesu anaweza kuanza kubondabonda vitu. Yani namtaja Yesu kwa maana aeleweke nuru, ndio nuru aende akaanza kubondabonda vitu atengeneze. Na iwe nuru, na iwe anga, na iwe mianga, na iwe usiku, na iwe mchana. Neno lile ndio lilikuwa linaumba. Neno lile ndio lilikuwa linaumba. Na uthibitisho wa hili ninalolisema ni kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali, kile kitabu cha Mithali sura ile ni ya 8. Kitabu cha Mithali sura ni ya 8. Ukienda kwenye mstari wa 30, hatutasoma mistari mingi, lakini tutasoma mstari mmoja tu kwa sababu ya muda wetu. Tutasoma mstari mmoja, sura ya 8 Mithali mstari mmoja. Samahani, nilifungua Biblia kwenye Mhubiri badala ya Mithali. Tutasoma mstari mmoja wa 30, japo unaweza ukasoma sana na ukakutana na vitu vingi katika hapo Roho wa Mungu akikufunulia. Anasema, Nasikia kuwiwa nianzie mahali kidogo nyuma ili kuleta maana halisi. Huo mstari mmoja ubebe maana. Anasema kabla naanza mstari, nitaanza mstari wa 20. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao. Anayesema hayo ni Yesu, ni Kristo. Tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake. Alikuwa nami katika mwanzo wa uumbaji. Alipotamka mimi nalifanya. Aliposema mimi nilifanya. Nilitembea katika njia za haki wakati wa uumbaji. Nilitembea katika njia za haki wakati wa uumbaji. Katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wampendao. Anasema tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele tangu awali. Kabla ya matendo yake, mnasikia habari za gharika, mnasikia habari za Sodoma, mnasikia habari hizi na zile. Kabla ya habari hizo nalikuwepo na nalitukuka. Kwa nini alitukuka? Kwa sababu vyote ambavyo tunasikia habari vyake alihusika katika utendaji, yeye kama neno, yeye kama neno, lile tamshi, lile tamko lililotamkwa, yeye kama neno. Anasema ndio maana alitukuka tokea milele, tangu awali alikuweko, uumbaji alikuwepo, kabla uumbaji alikuwepo, ndio maana alikuwepo wakati wa uumbaji. Anasema kabla haija kuweko dunia, wakati visipokuwepo vilindi, nalizaliwa mimi. Ndio nilisema, niliambiwa na iwe nuru, nikazaliwa hapo sasa kwenye vilindi, kwa lugha ya kibinadamu inayoweza kueleweka, ndio kuzaliwa. Maana aliachiliwa ili awepo katika nchi hii, yani dunia, mahali hapa, kwa ajili ya kusababisha uumbaji, the word of God. Nataka uelewe neno la Mungu sio la mchezo, kuna uhai ndani yake. Anasema watu wasipokuwepo chemchem, watu wasipokuwepo chemchem zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa, kwa sababu ndio muumba wa hivyo vyote. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwepo. Alipopiga duara katika uso wa dunia, akasema maji nenda huko, maji nenda huko. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mistari ya hapo juu, Mwanzo 1 2 3 4 hapo. Alipotengeneza sasa duara hilo, ndipo dunia ipatikane. Ni yeye. Mungu alisema iwe hivi. Mungu akatenga hiki na hiki, akatenga maji na maji, akatenga na anga, maji na anga, akatenga vyote ambavyo alitenga. Hiyo ni kazi ya neno ambaye ni Yesu. Alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemu za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoyagiza. Ndio uelewe Yesu ana mamlaka. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni, duniani na hata kuzimu. Anasema kwenye Mathayo 28. Anasema kwa sababu mamlaka anayo, kwa mamlaka aliyokuwa nayo chemchem za bahari zilipata nguvu. Kwa mamlaka aliyokuwa nayo aliipatia bahari mipaka yake, na mpaka leo bahari haivuki mipaka yake ila kwa neno lake. Neno lake ni nini? Kwa majira yanayoruhusiwa. Na majira yanapofika kwamba sasa tsunami inatakiwa iwepo ili andiko fulani litimie, itakuwepo, kwa sababu tamko lilishatolewa na yeye ni neno, kazi yake kutekeleza lile neno ili liweze kufanya kazi. Alipoagiza misingi ya nchi alikuwepo. Anasema alipoagiza misingi ya nchi, wakati misingi inasimamishwa, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Akawa na, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Mungu pamoja nasi. Ndio Mungu alikuwa pamoja na Adamu, akishuka katika nafsi yake ya pili, akiifurahia dunia aliyoifanya ili mwanadamu aweze kukaa. Na tena ndio maana Isaya akaja akatabiri akasema, huyo ndio Mungu mwenyewe anashuka, anakuja, kwa maana anakuja na ataitwa Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Alifurahia ukaaji, alifurahia dunia iliyokaliwa na wanadamu. Nilitaka mstari wa 30, lakini nilitaka upate maana na kuweza kuelewa, tukatengeneza, tukatafsiri mistari iliyofuata. Kwa hiyo tunapokuja kumkuta Yohana anaeleza habari ya neno, unashangaa. Sasa ukisema neno, sio maandishi yaliyoandikwa hapa, ule uzima utokanao na yaliyoandikwa ndio neno. Kwa hiyo Yohana alionyeshwa hayo, aliyaona hayo katika ulimwengu wa roho. Alipelekwa Yohana akaonyeshwa mwanzo wa uumbaji na mwanzo kabla ya uumbaji na mwisho. Ndio maana sasa tunakuja kuiangalia Injili ya Yohana, imebeba utofauti mkubwa, mpaka anasema habari za nuru iliyong'ara gizani. Kule mwanzo nuru iling'ara gizani, na nuru hiyo iliyong'ara gizani ndio uumbaji ukafanyika, mwanadamu akaumbwa. Ndio nuru hiyo ambayo imeng'ara gizani tena sasa, wakati ambapo yeye alipokuja duniani ang'aa, ile nuru ikang'ara gizani na wokovu ukapatikana kwa mwanadamu. Yohana alibeba ufunuo wa pekee kwa sababu Yohana alionyeshwa mwanzo, alionyeshwa tangu kabla mwanzo, hiyo ndio inaleta maana halisi, hadi baada ya mwisho. Yohana amekava Biblia. Maono ya Biblia Yohana ameyakava, ameyapata na ameyagawa kwenye maandishi kwenye vipande vitatu. Kitabu hichi cha Yohana Mtakatifu, ndio maana anasema na kitabu kile na waraka wake, sababu hapa aliandika, alitoa context zilizotofautiana zikiwa zimebeba maana tofauti kulingana na kile alichokuwa anafundishwa akifunuliwa alipokuwa anapewa. Hii tunaita ni historia ya Mungu, sio historia ya Biblia, ni historia ya Mungu iliyoandikwa kwenye Biblia, historia ambaye imezaliwa kabla ya kuzaliwa dunia na kabla ya kuzaliwa ulimwengu. Kwa hiyo akapewa maana halisi, akafunuliwa vitu vingi ambavyo vilikuwepo. Ndio maana anasema hiyo nuru, anasema kulikuwepo na nuru halisi amtiae nuru kila mtu. Nuru halisi ndio ile tumeisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 3. Na iwe nuru. Anasema imtiae nuru kila mtu akija katika ulimwengu huu, kwa sababu ile nuru imeweka nuru katika ulimwengu, na uumbaji wa Mungu unapoachiliwa katika ulimwengu wa roho ndio uingizwe katika ulimwengu wa damu na nyama, mtoto azaliwe. Anapozaliwa tu anakutana na ile nuru, nuru inamwangazia, anakuwa nao. Na ndio maana shetani alipoweka giza, aliporejesha giza, though hakuweza kukava giza kwa 100% kwa sababu tayari Roho Mtakatifu, Roho alipotulia juu ya uso wa vilindi vya maji, alibakia hapa hapa. Kwa hiyo shetani hawezi kuiweka dunia hii giza ikabakia kuwa giza tororo, giza ya kuzimu. Hawezi, hana hiyo mamlaka, kwa sababu mali ya Mungu hii. Na nuru ilipowekwa hapa ikawepo ikiangaza kila mwanadamu kupitia nuru hiyo ambaye Mungu aliiangazia hapa kupitia neno lake ambaye ni Yesu, ni Kristo. Tunakuja kukutana na yeye Kristo, yeye Mungu atakavyo ama alivyofanya hapa wakati Yesu amekuja, na ambavyo katika sasa waraka, katika kufundisha sasa kitabu cha waraka, hii waraka.